Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika somo letu la Kiswahili ambalo tunaangalia mada ya matumizi ya kamusi. Je, kamusi ni nini? Kamusi ni kitabu ambacho kinaorodhesha maneno ya lugha yaliyokusanywa kutoka kwa watumiaji wa lugha. Kwa hivyo kamusi ni aina ya kitabu ambacho kimeorodheshwa, kinaorodhesha maneno ya lugha yaliyokusanywa na kina nani? Kutoka kwa watumiaji wa lugha. Kamusi ni kitabu, ni aina ya kitabu ambacho kinaorodhesha maneno ya lugha yaliyokusanywa kutoka kwa watumiaji wa lugha. Kwa hivyo somo letu la leo tunaenda kuangalia au kuangazia kamusi. Kwanza tungependa kujiuliza, je, unatafutaje au unapata aje haya maneno katika kamusi? Baada ya hapo pia tungetaka kujua umuhimu wa kamusi. Mbona tutumie kamusi au habari zipi zinafanya tuweze kwenda au kutafuta kamusi? Kwanza kabisa tupate namna ya kutafuta maneno katika kamusi. Katika kamusi tunayatafuta maneno kwa utaratibu wa alfabeti, kwa utaratibu wa alfabeti. Kumaanisha au maanake ni kwamba kamusi imeorodhesha maneno kulingana au katika utaratibu wa alfabeti. Kumbuka alfabeti za Kiswahili ambazo tunazisoma A, B, C, D. Kwa hivyo unapotafuta maneno katika ile kamusi, lazima uweze au uwe tayari kufuata utaratibu wa alfabeti. Hebu tuangalie kamusi ina umuhimu gani? Kamusi ina umuhimu gani katika maisha yako ya kawaida? Ningependa tuweze kujua ni nini umuhimu wa kamusi. Mbona kamusi zikaandikwa? Mbona kamusi zinauzwa? Au mbona unahimizwa katika shule yako upate kamusi? Kamusi hutusaidia kujua msamiati mpya. Kamusi hutusaidia kujua msamiati mpya. Kamusi pia hutusaidia kufafanua maana ya lugha, kwani ile kamusi imeeleza maana ya lugha kwa utaratibu. Kwa hivyo inatusaidia kufafanua maana ya lugha ya Kiswahili. Kamusi hutueleza jinsi ya kutamka au kutumia maneno.
Inakueleza namna au jinsi unavyostahili kutamka maneno yale ya Kiswahili na pia vile vile namna ya kuyatumia yale maneno. Kamusi hutusaidia kujua aina za nomino. Kamusi katika ule mpangilio wake unakueleza ili uweze kujua ni namna gani ya kutumia au aina hizi za nomino kulingana na ule mpangilio ambao upo kwenye kamusi. Kamusi pia hutusaidia kujua lugha ya kigeni, kwa mfano lugha ya Kifaransa. Unapotumia kamusi unapata kuelewa lugha ambayo ni ya kigeni. Kwa hivyo tuweze kupata kamusi ili tunapokuwa na utatanishi wowote, unataka kujua msamiati ambao ni mpya au matumizi ya lugha au jinsi ya kutamka maneno hayo, tafadhali yatafute katika kamusi yako ya Kiswahili.